Na moja kwa moja tunaelekea kwenye sekta ya viwanda. Simiyu. Zaidi ya watu 20,000 wa wilaya Busega mkoani Simiyu wanatarajiwa kupata ajira katika kiwanda cha kutengeneza sukari kinachotarajiwa kujengwa wilayani humo. Hayo yameelezwa na mkuu wa mkoa wa Simiyu Dr. Yahaya Ismail Nawanda wakati alipozungumza na wadau wa sekta ya kilimo mkoani humo. Amesema kujengwa kwa kiwanda hicho itasaidia kuchochea ukuaji wa uchumi wa taifa na wananchi kwa ujumla. Amefahamisha kuwa serikali inaendelea kuimarisha mazingira ya wawekezaji kutoka ndani na nje ya nchi ili kuharakisha maendeleo ya kisekta.
Taarifa nyingine, Busega tunaenda kujenga kiwanda kikubwa sana kama mambo yakiendelea kuwa mazuri, uwekezaji mkubwa. Kuna kampuni kubwa ya uwekezaji wa kutengeneza sukari ambayo itaajiri watu zaidi ya 20,000 Busega. Sijui nitawatoa wapi, na ndipo itakuwa kiwanda kikubwa cha uzalishaji wa sukari katika nchi hii.
Katika hatua nyingine, mkuu huyo wa mkoa ameliagiza jeshi la polisi mkoani humo kuwachukulia hatua maafisa ushirika wa tarafa ya Dutwa wanaodaiwa kuchukua fedha za mauzo ya wakulima wa zao la pamba. Amesema serikali inatumia gharama kubwa kuwawezesha wakulima ili kupata tija katika kilimo chao, hivyo kuwadhulumu ni kwenda kinyume na serikali.
Waliochukua hela ya Dutwa wakamate, waweke ndani na Jumatatu wapeleke mahakamani. Ndio, hatuwezi kuruhusu wewe umepewa hela ya wananchi, umepewa hela milioni 3,900,000 uwalipe wewe, ukasema mimi na mwenzio tuna njaa zaidi kuliko yule aliyolima pamba. Hiyo akili matope. Kamata wale wote kesho, na kesho uniambie leo, kamata leo shamba. Kamata. Mnaniona mdogo tu, mamlaka makubwa na watakamata leo. Haiwezekani. Kwa sababu hela tunayotumia ya Dutwa ile hela ya wananchi tumeshawalipa madeni, sasa tuna deni la wananchi. Kesho na kesho kutwa wananchi wakisema wanataka hela yao tunaipeleka wapi? Kwa hiyo mmeona wanaushirika mlivyo na matatizo pia viongozi baadhi yenu mmeona. Yaani nyie mmeona wewe una shida kuliko shida ya mtu ambaye amelima.
Mrajisi wa vyama vya ushirika mkoa wa Simiyu Godfrey Mpepo amesema ripoti za ukaguzi zinaonyesha kuwa kuna tatizo katika usimamizi wa nyaraka, hivyo amewataka viongozi wa ushirika kudhibiti ubadhirifu wa fedha za ushirika huo.
Ukaguzi unaokuwa unafanyika huwa unabainisha dosari mbalimbali au mapungufu mbalimbali ambayo vyama hivi vinatakiwa kuyafanyia kazi. Lakini kwa ujumla wake, mfano kama hesabu za msimu 21 22, COASCO walikagua vyama 216 AMCOS, lakini katika AMCOS hizo hakuna AMCOS iliyopata hati safi, hakuna chama kilichopata hati safi. Vyote vinaanzia na hati yenye mashaka na hati nyingine nyingine. Sababu kubwa zipo, mojawapo ni utunzaji mbovu wa kumbukumbu, utunzaji mbovu wa kumbukumbu au kushindwa kuandika hesabu. Lakini vile vile changamoto nyingine iliyopo ni vyama hivi kushindwa kujibu hoja za ukaguzi.
Uchumi wa wananchi wengi wa mkoa wa Simiyu unategemea zaidi kilimo, uvuvi na ufugaji. Hii ni STV.
Hizi wazazi wangu wasumbuki tena kupata habari za uhakika, kila kitu kiganjani tu.
Hata mimi.
Hata mimi.
Hata mimi. Hata mimi. Hata mimi.
Hata mimi.
Hata mimi.
Ni kweli mambo yamerahisishwa, kila kitu ni kiganjani kutoka STV Online Media. STV Online Media, habari kwa uhakika. Tunapatikana makao makuu mjini Bariadi, mkoa wa Simiyu. Mkoa wa Simiyu.